Bilioni fedha za Tanzania. Hii ni historia. Barbara Gonzalez yuko at the head of kila kitu. Kwa nakukaribisha Barbara Gonzalez, kwanza hongera sana, lakini sasa nakukaribisha, karibu.
Asanteni za mchana, waandishi wa habari. Poleni, najua ulikuwa na msukosuko, unahangaika leo press asubuhi, mchana. Nawashukuru sana uwepo wenu leo. Najua weekend hii kuna mambo mengi. Kikubwa tuwashukuru wadau wetu na wadhamini wetu Africarriers. Leo tuna sign mkataba rasmi ya Road Transport Partner. Kule nyuma tulisign Air Travel Partner. The official airline partner of Simba Sports Club alikuwa Air Tanzania. Now mkataba wa leo ni official road transport partner wa Simba Sports Club ni Africarriers. Mkataba kama kiongozi alivyosema mwanzo, thamani yake ni milioni 800 na kuna baadhi ya vitu Africarriers watakuwa wanatusaidia kama club. Magari matatu kwa ajili ya senior men's team, Simba Queens, Simba Youth watakuwa wanatusaidia na vitu mbalimbali ndani ya team, but kikubwa ni wameonyesha ukubwa na uzito wa taasisi yao na vipi wanataka kushirikiana na Simba. Leo hii kampuni kubwa ambayo inamiliki magari na inazidi hata 2,000, 3,000 hapa Tanzania, wameamua kujitolea zaidi kuona ukubwa na uzito wa Simba, kujenga brand yao. Leo waliongelea upande wa Simba, mimi nitaongelea upande wa Africarriers pia kuwasaidia. Why Africarriers wamepartner na Simba? Kwa sababu wameona upande wa marketing kuna sehemu maalum wanaweza kutangaza bidhaa zao. Wamefanya trial kupitia mlezi wetu Fatima Dewji msimu uliopita na Simba Queens, wameona kwamba hii kipindi kifupi ya miezi 4 tumeona value kubwa kupitia Simba Queens. So why not msimu huu tujiongeze zaidi, tuwekeze kwenye timu zote. Kama sisi tunaipenda Simba Queens na tulikuwa connected na mlezi wetu Fatima Dewji, why not tusisimamie timu nzima na tujitolee zaidi. Thamani ya magari haya ukiangalia, ukienda mkoani, gari moja inaweza kuwa dola 200,000, na wamesema wanatoa bure. Simba hailipi chochote, hatulipi hata senti moja kutoka bima, usafirishaji. Jukumu letu pekee ni kumweka dereva na kuweka petroli kwenye gari. Ni mdhamini wa kipekee. Na ya pili, wao kupata mileage zaidi, watakuwa na dhamini timu ya vijana. Kama unavyojua tuna mkataba wa main sponsor SportPesa. However, timu ya vijana hairuhusiwi kuwa na ile SportPesa. Leo tutazindua ile jezi rasmi kwa ajili ya timu ya vijana ya under 17 na tutaionyesha hapa tunaposaini mkataba kupitia udhamini wa Africarriers. Wanatuwezesha kwenye timu za vijana na pia kwenye timu za Simba Queens. Hapa pembeni utaona Africarriers ni partner wetu. La tatu, kwenye senior men's team wanaposafiri na bus, road transport, popote wanapoenda na bus utaona pale chini ya SportPesa Africarriers, because mdhamini wetu, our road transport partner ni Africarriers. Popote tunapoenda na gari utaona Africarriers, na jina ya mabasi yetu yanaitwa Simba Carriers. Utaona Simba Carriers, Simba Carriers. Na leo lazima tutoe shukrani za kipekee kwa mlezi wetu Fatima Dewji. Tusingefika hapa leo bila maoni na fikra za Fatima Dewji. Fatima alikuwa na wazo nzuri kuunganisha na watu wa Africarriers msimu uliopita kuwezesha timu ya Simba Queens, na kutokea experience yake ya marketing kaenda mbali zaidi, kasema kwamba kama Simba Queens wanaweza kufaidika, why not kusaidia timu na Simba kwa ujumla. Timu ya vijana wanahitaji uwekezaji, senior men's team pia wanahitaji uwekezaji. Kuna namna bora tunaweza kufanya kazi na hawa ambao wameanza kujitolea ili kusaidia Simba kwa ujumla. Hii ni kitu ya kipekee kama walivyosema mwanzo, Road Transport Partnership haijawahi kutokea hapa Tanzania. Kampuni kubwa kwa size ya Africarriers wanajitolea, wanatoa mabasi ili wapate branding na marketing kupitia Simba. Inaonyesha ukubwa Na uzito wa Simba Sports Club, na ni wajibu wetu kama club kuwatangaza, kuwapa mileage kile ambacho wanahitaji. So leo tuna tukio mbili, sign mkataba, tutaonesha ile jezi rasmi, na leo utakuwa na surprise kuangalia ile basi mpya ya senior men's team. Ili tunapoanza msimu tunaenda na basi mpya. Popote tunapoenda utaona Simba Carriers, Simba Carriers, Simba Carriers. So ningependa kuwashukuru wadau wetu wa Africarriers kwa kujitolea kwa moyo wa kipekee. Tumshukuru mlezi wetu kwa fikra nzuri ya kuona uzito wa hii partnership, na leo ningependa tuoneshane hizi jezi mpya za Simba na Africarriers. Labda tushike hapa Zoom. Tusimame. So hii ni jezi ya timu ya vijana ya under 17 na logo ya mdhamini wetu Africarriers. Na jezi zote zitakuwa vile vile, blue, white, white, red, gray, zote zitakuwa vile vile. Na hii ya mwisho tuonyeshe mdhamini mlezi, labda unaweza kuja hapa pia because you played a big role in being part of this process. Tumshukuru Fatima Dewji. Asanteni jamani, leo tutasaini contract na ningewakaribisha wote kule nje. Tuna tukio letu muhimu ili waandishi wote upate ile picha ya basi letu mpya. Tunaanza msimu na mikataba mikubwa na partners. Unapoingia kwenye biashara yoyote, lazima uwe na wadau ambao unaenda nao bega kwa bega. Tuna ATC tunaposafiri na ndege, nao tuna Africarriers tunaposafiri kwa roads. So let's proceed to the contract signing and then we can showcase the buses for the media.
Kwa jamani, kuna hii picha ya kusign contract, watasign alafu watakabidhiana. Tukimaliza hapo tutakwenda nje kwa ajili ya kuona hilo basi ambalo tumekabidhiwa. Kwa kuna tukio la picha pia nje.
You can just stand and share, like exchanging the contract while we're standing. Right?
Exchange.
Ezekiel, labda wanaweza kutuguide kwenye final step.
Sawa. Nadhani